Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Urusi imeendelea na urushaji wa makombora mazito katika mji wa Odessa. Asubuhi ya leo Alhamisi, wakazi katika maeneo ya Odessa na eneo la Kropyvnytskyi wameamka wakishuhudia makombora mazito yaliyorushwa na Urusi katika maeneo hayo. Ilikuwa ni majira ya saa 1:02 asubuhi huko nchini Ukraine ambapo milipuko ilisikika na kuripotiwa katika mji wa Odessa na mji mwingine wa Kropyvnytskyi huko nchini Ukraine, na hii ni kufuatia shambulio la kombora la cruise la Urusi. Wakazi walishauriwa kuondoka katika makazi yao haraka iwezekanavyo, na ni kutokana na namna Urusi ilivyotoa habari hizi kwa ajili tu ya kurusha kombora hilo la cruise ambalo bado tathmini yake haijafanyika ni madhara kiasi gani ambayo yametokana kutokana na kombora hilo. Habari za ndani kabisa pamoja na jarida la Zerkalo limeelezea na kuangazia maendeleo hayo kwa mapana, ambapo kombora la Urusi limepiga katika eneo hilo la Odessa na eneo jingine la Kropyvnytskyi. Hata hivyo, picha mbalimbali zimeonyesha namna ambavyo Ukraine ilivyoshambuliwa kwa kutumia kombora hilo la cruise. Mapema Alhamisi asubuhi, wakazi wa mji wa bandari wa Bahari Nyeusi wa Ukraine wa Odessa pamoja na mji mwingine wa Kropyvnytskyi katikati mwa Ukraine waliamka baada ya kusikia sauti za milipuko. Kulingana na ripoti, milipuko hiyo ni matokeo ya shambulio la kombora la cruise la Urusi kama ambavyo imethibitishwa na chanzo cha habari cha Ukraine cha gazeti la Zerkalo na vyanzo vingine vya habari vya ndani. Gavana wa mkoa wa Odessa Oleh Kiper aliingia katika programu yake ya Telegraph na kueleza hali halisi ilivyokuwa na kuthibitisha juu ya kurushwa kwa kombora hilo, na aliwashauri wakazi katika eneo hilo kuondoka haraka katika maeneo yao kwa ajili tu ya kuwa salama. Lakini pia alieleza kwamba bado hadi wakati huu serikali ya Ukraine haijafanya tathmini juu ya kurushwa kwa kombora hilo na nini kimeleta madhara zaidi. Bado wanaendelea na kuangalia ni nini ambacho kinaweza kufanyika kwa wakati huu. Ikumbukwe Urusi inafanya mwendelezo wa urushaji wa makombora yake mazito, na ikumbukwe kwamba Urusi wiki iliyopita ilirusha kombora la Oreshnik katika mji wa Dnipro na kusababisha uharibifu mkubwa wa kiwanda cha uzalishaji wa silaha cha Ukraine. Lakini pia Urusi iliapa itaendelea na urushaji wa makombora hayo mazito, na ni baada ya nchi za magharibi kuamua kupeleka silaha za masafa marefu ambazo zimeanza kutumika na kurushwa moja kwa moja katika nchi ya Urusi. Miji kama vile Kursk lakini na Bryansk ni miongoni mwa maeneo ambayo yamerushiwa makombora ya ATACMS kutoka nchini Marekani na Storm Shadow kutoka nchini Uingereza. Na Urusi ikaapa kusema kwamba kuna kisasi kikubwa zaidi kinakuja, na huenda kombora hili la cruise ni miongoni mwa visasi ambavyo Urusi inaanza kufanya taratibu taratibu baada ya kurusha kombora lake jipya la Oreshnik ambalo kwa mujibu wa rais wa Urusi Bwana Putin anadai ni kombora ambalo haliwezi kuzuiliwa na mfumo wowote wa kulinda anga katika nchi yoyote. Lakini amesema kwamba kombora hilo lina uwezo wa kuyafikia mataifa mengine ya magharibi ikiwa ataamua kuyarusha, na inaelezwa kwamba kombora hilo lina uwezo wa kuifikia nchi ya Uingereza ndani ya dakika 30 tu kutoka nchini Urusi. Kwa hivyo mtazamaji, haya ndiyo ambayo Urusi inayafanya kama sehemu ya kujibu kile ilichofanyiwa kwa kurushiwa makombora zaidi, lakini kutokana na kile kilichoelezwa na Uingereza kwamba itaendelea kuifadhili Ukraine makombora ya Storm Shadow ambayo imeyatengeneza kwa kushirikiana na Ufaransa. Kwa hivyo tuendelee kuona ni nini ambacho Vladimir Putin hatua atakazochukua kutokana na mashambulizi ambayo NATO imeahidi itayafanya, na licha ya rais mteule Donald Trump kusema kwamba atakapoingia ikulu mnamo Januari 20 atahakikisha vita hivyo vinakoma, lakini kama havitakoma kutokana na misaada ya NATO kuendelea, kwa maana baadhi ya wanachama wa NATO kuendeleza misaada huko nchini Ukraine, basi ni wazi kuna uwezekano mkubwa yeye binafsi asiendelee kuisaidia Ukraine, na hapo ndipo ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kumalizika kwa vita baina ya Urusi pamoja na Ukraine. Na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.